Reigns Podcast. Hapa ufalme unatawala. Ladies and gentlemen, I'm so happy to have you today. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yako. Najua ya kwamba ameendelea kukutunza tangu tumeachana kwenye episode iliyopita. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yangu pia, mimi niko poa kabisa. Karibu sana kwenye Reigns Podcast, kwenye episode hii hapa mpya kabisa. Mimi naitwa God Reigns Eston and today it's a very interesting episode kwa sababu leo siko peke yangu hapa ndani, nimeshirikiana na watu wa Mungu wazuri kabisa ambao wamekubali kushare na mimi stori zao. And of course today tunaangalia namna gani unaweza kuishinda hofu ya kushindwa. Yes, in English we can say how to overcome the fear of failure. Unaweza kuwa umekutana na mazingira kama haya the moment unataka kufanya kitu na una consider kwamba kile kitu ni beneficial, yani kitu ambacho kinaweza kukutoa kutoka sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Let's say it's a business, unataka kufanya biashara, unataka kuinvest capital kwenye aina fulani ya biashara, alafu ndani yako sasa unaanza kusikia kusita kusita, kwa sababu unasikia hofu ndani kwamba what if isifanikiwe, what if biashara isifanikiwe, what if ikafeli, what if ukapoteza mtaji, what if ukaumia, what if, what if zinakuwa nyingi, yani you fear kwamba inaweza ikafeli. We call it the fear of failure. Sasa sio kwenye biashara tu, iko kwenye categories nyingi sana za maisha ambazo you may be wanting to do something then you find yourself fearing that maybe you may fail. Kama ulishawahi kutana na hicho kitu and probably labda unakipitia kwa sasa, yani kuna kitu unataka kufanya alafu unasita, unasema isije nikafeli bwana, eh? Unakuwa frozen na ile fear of failure inakufanya ushindwe kuanza kufanya hicho kitu. This is a proper episode for you to learn. Ungana na sisi hapa ndani. Kama nilivyosema ya kwamba leo siko peke yangu, I have my few friends here ambao wamekubali kushare na sisi jinsi walivyoipitia hii hofu na vitu walivyojifunza. Utawasikiliza mmoja baada ya mwingine. Sina mambo mengi sana, let us chip in kwenye story ya mmoja baada ya mwingine. Let's go. The Reigns Podcast. Wa kwanza ni Brother Lomeo, na hapa anashare story yake jinsi alivyokutana na hofu ya kushindwa, the fear of failure, na ni kwa namna gani aliweza kuovercome hiyo hofu na akafanikisha kufanya jambo lake. Huyu hapa Brother Lomeo, all the way from Dar es Salaam.
Sote kwa namna moja au namna nyingine tumewahi kukutana na hofu ya kushindwa. Ni hofu ambayo inaonekana ndogo, lakini mara nyingi inakuwa kama kizuizi kizito kinachotuzuia kuanza. Ukikaa unafikiria kuanza jambo lako jipya, labda kuandika, inaweza ikawa kuanzisha mradi au kufanya jambo lolote ambalo kwa namna moja au namna lingine linaweza likakuingizia kipato, lakini unajikuta wewe mwenyewe ndani yako unaanza kujiuliza, je, nikishindwa itakuwaje? Au vipi nikilifanya lakini mbeleni likashindikana, si nitakuwa nimepoteza muda? Lakini unakuta jambo hilo hilo ambalo wewe unaona ugumu, kuna mwingine analifanya na ana mafanikio makubwa, lakini kutokana na ile kutokuwa na uzoefu na kutokulijua hilo swala, unakuwa unaogopa kufanya, lakini unakuwa unashindwa kutambua kwamba katika kufanya ndipo utakapogundua hilo jambo, na umo umo pia ndo utaweza kugundua kwamba kweli lina urahisi au ugumu, kuliko kutengeneza makisio ambayo kwa muda mwingine anaweza akawa sahihi na muda mwingine asiwe sahihi. Sasa hata mimi pia nimekuwa nikiipitia hii changamoto kwa muda mrefu huko nyuma, na ndipo siku moja nilikutana na podcast mtandaoni ya dada mmoja anaitwa Ray Hormozi. Ni mjasiriamali kutoka nchi ya Marekani. Nikiwa naisikiliza ile podcast, huyu dada aliongelea njia moja ambayo yeye anaitumia kupambana na hofu ya kuanza jambo lolote, na hii ndiyo njia ambayo hata mimi mwenyewe naitumia. Inaitwa 2 minutes rule, kwamba sheria ya dakika 2, kwamba katika jambo lolote ambalo alikuwa akikutana nalo alikuwa anaweka sheria ya dakika 2, kwamba hata liwe lina ugumu kiasi gani atajaribu kulifanya ndani ya dakika 2. Then baada ya hapo kama litaendelea kuwa gumu kwake ataachana nalo. Lakini mara nyingi alikuwa akijaribu kulifanya alikuta tu tayari anaingia katika mtiririko wa kuendelea kulifanya. Ni sheria ambayo Mimi mwenyewe baadaye nilikuja kuiingiza katika maisha yangu. Nakumbuka kuna siku nilikuwa naandaa blog. Katika kuandaa ile makala, mwanzoni nilikuwa na hofu kidogo kwa sababu ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuandika makala. Katika hiyo makala yangu ilikuwa ni makala ya usanifu majengo. So nikasema tu bwana, ngoja tu nianze, nitafanya kwa dakika 2. Nitaanza kuandika kwa haya mawazo machache niliyokuwepo nayo. Kama itaendelea kuwa ngumu kwangu, nitaachana nalo na kuendelea na jambo lingine. Lakini nilijikuta pale nilivyoanza kuandika, mawazo yakawa yanazidi kuja kwenye kichwa changu ya vitu vya kuandika zaidi na zaidi. Na ni sheria ambayo niliendelea kuitumia katika mambo mbalimbali mpaka leo hii. Naendelea bado kuitumia, na ni sheria ambayo imeonyesha kuwa na mafanikio mazuri kwangu. Kwa hiyo kitu kikuu nilichojifunza ni hiki: hofu ya kushindwa mara nyingi ni kubwa zaidi akilini mwetu kuliko ilivyo kweli. Hatuhitaji kuishinda yote kwa mara moja. Tunachohitaji ni kuchukua hatua ndogo ndogo, kama ilivyo hii sheria dakika 2. Na mara tu unapochukua hatua iliyokuwa ndogo, unajikuta unatembea mbali zaidi ya ulivyodhani. Kwa hiyo kila mara ninaposikia kuzuiliwa ndani yangu au hofu ya kushindwa, najikumbusha tu jambo moja: anza kwa dakika 2. Then baada ya hapo utajua kwamba hili swala ni vema kuendelea nalo au sio vema kuendelea nalo. Kwa sababu wakati mwingine dakika 2 tu zinaweza kufungua mlango wa safari ya mafanikio.
Bwana, hii sheria ya dakika 2 mimi naichukua hapa hapa bwana. I say, sijawahi kuijua hii. Mimi naichukua hapa hapa. Bwana, nashukuru sana Brother Romeo. Brother Romeo yeye anatufundisha ya kwamba kuna kitu kinaitwa the 2 minutes rule ambayo yeye amejifunza na imekuwa very effective kumsaidia kuanza kuchukua hatua za mwanzoni na baadaye anajikuta ame overcome ile hofu. Thank you so much Brother Romeo, asante kwa kushare story yako na sisi and tumejifunza sana. Hopeful na wewe msikilizaji umejifunza. Bwana, hii 2 minutes rule ichukue, usiache iende zake. Thank you so much. Na mtu mwingine ni Brother Elton. Yeye naye anashare story yake ya jinsi gani alikutana na hofu ya kushindwa na ni jinsi gani aliweza kuishinda hiyo hofu na akafanikisha kufanya jambo lake. Huyu hapa Brother Elton all the way from Njombe, Tanzania.
Hello, mambo vipi? Naitwa Elton Nyagawa, ni mhitimu wa shahada ya sayansi ya uchumi kutoka Chuo Kikuu Mzumbe kampasi kuu ya Morogoro. Lakini pia ni mtali au tumezoea kuita intern wa Azania Bank Limited tawi kuu la Njombe. Lakini pia ni mjasiriamali katika kilimo au mjasiriamali kilimo. Wazungu au vijana tunaita agripreneur. Niko hapa kushiriki katika mada kuu inayosema hofu ya kushindwa. Ushiriki wangu katika mada hii inayosema hofu ya kushindwa utaongozwa au utajikita katika kujibu maswali makuu manne. Swali la kwanza ni je, umewahi kutaka kufanya jambo lakini ukajikuta umesimama au umekutana na sintofahamu kutokana na hofu ya kushindwa? Swali la pili, je, uliweza kuishinda hofu hiyo na kuendelea mbele? Swali la tatu, matokeo yake yalikuwa nini? Na swali la nne ambalo ni dogo, je, ulijifunza nini baada ya kupata sintofahamu kutokana na hofu ya kushindwa, baada ya kushinda hofu hiyo na kuendelea mbele, matokeo uliyopata baada ya sintofahamu na kushinda hofu hiyo na kuendelea mbele? Nitaanza na kujibu swali la kwanza. Je, umewahi kutaka kufanya jambo ukajikuta umesimama au kupata sintofahamu kwa sababu ya hofu ya kushindwa? Jibu langu ni ndio. Nimewahi kutaka kufanya mambo kadha wa kadha na nikakutana na hofu ya kushindwa. Nikapata sintofahamu kwa sababu ya hofu ya kushindwa. Hofu kubwa ikitoka ndani mwangu, internal fear, na hofu nyingine kubwa pia ikitoka nje, ila ya ndani ndio inakuwa kubwa zaidi. Ile ya nje inatupa panic tu. Baada ya kumaliza chuo, nilikuwa nataka nijihusishe na ujasiriamali katika kilimo au uwekezaji kwenye kilimo kwa ngazi ndogo, kuanzia level ya chini. Kwa hiyo nilikuwa nimefanya utafiti nikajipanga kuanza kufanya kilimo cha viazi. Nilivyowashirikisha baadhi ya watu kutaka wanipe ushauri wao na uzoefu wao, wengi walinikatisha tamaa, hiyo ambayo tunaita external fear. Kwamba hapa bwana ukiingia utachoma mtaji, soko linaweza likawa gumu, Utavuna kweli na hali ilivyo, mvua zinaonekana zipo kidogo, ukungu mwingi, baridi kali, kwa hiyo vitu kama hivyo. Hofu ya nje ilikuwa kubwa, hofu ya ndani ikazidi kuongezeka pia, nikazidi kupata ile pressure au msukumo wa nje. Ile ya utaweza kweli, utavuna kweli, hautatupa mtaji kweli, ikahamia ndani mwangu. Nikaanza kujiuliza na mimi kwamba nitaweza kweli, nitaweza kuvuna kweli, sitaweza kupoteza mtaji kweli. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa hofu yangu kubwa, na nikajikuta nimechelewa hata kuanza kufanya kilimo hicho au uwekezaji huo. Lakini baadaye kishingo upande nikaanza taratibu, nikapata shamba la kukodi, nimeandaa nikiwa na hofu, lakini naweza nikasema nilikuwa nimeshaanza kuishinda hofu kwa sababu nilichukua hatua. Kwa hiyo niliweza kuanza kuishinda hofu kwa kuchukua hatua. Nilichukua hatua, nikaandaa shamba na baadaye nikaanza kilimo hicho na kwa kufanya uwekezaji na kuhudumia mpaka baadaye mazao yakawa makubwa mpaka nimevuna, ingawaje sikupata faida ambayo nilitarajia, lakini nafikiri kwa sababu ilikuwa ni mwanzo na sikuwa na uzoefu huo, lakini nilivuna na nikajifunza mambo mengi makubwa na kupata uzoefu mkubwa. Kwa hiyo hapa nimejibu swali la kwanza kwamba ndio nimewahi kukutana na kutaka kufanya jambo kubwa la maana au la msingi, lakini nikapata sintofahamu kutokana na hofu ya kushindwa. Lakini je, nilishinda hofu hiyo? Naweza nikasema ndio nilishinda kwa sababu nilichukua hatua. Nilichukua hatua kwa sababu sikuruhusu hofu ile initawale au iniwekee beri ya kutokuendelea mbele au kutokuchukua maamuzi sahihi. Swala la tatu ni kwamba matokeo yake yalikuwa nini? Matokeo yake yalikuwa ni mengi, lakini na yote ni positive. Tokeo la kwanza ni kwamba nilijifunza. Hilo ni tokeo la kwanza. Kwa sababu nilipata uzoefu zaidi, nilipata maarifa zaidi, nilipata taarifa zaidi. Na nilipata kwa vitendo, sio nadharia, sio kwa kusimuliwa, kwa sababu niliingia mwenyewe. Lakini pia sijajua nitawekaje Kiswahili, naweza tukasema self esteem ilipanda, msukumo wangu wa ndani kwamba kama nimeweza kufanya hiki kwa mara ya kwanza, kumbe naweza nikafanya na hiki na hiki na hiki mara hii nikiwa na uzoefu zaidi, nikiwa na maarifa zaidi, nikiwa na taarifa zaidi. Na kwamba nilijifunza nini? Actually nilijifunza kwamba hofu ni mindset tu. Kimsingi hofu haiexist, ndio maana mwana falsafa Napoleon Hill aliyosema kwamba fears are nothing more than a state of mind. They can be controlled and conquered through definite purpose and persistence. Kwa tafsiri sio rasmi sana ya Kiswahili ni kwamba hofu sio chochote zaidi tu ya fikra zetu, na inaweza kutawaliwa na tunaweza tukaishinda tukiwa na malengo sahihi na uendelevu. Kwa hiyo nilijifunza kwamba hofu inatutawala zaidi tusipochukua hatua sahihi, na hofu inatutawala zaidi tukiruhusu watu wengine waamue zaidi kuhusu sisi kuliko sisi tunavyoweza kuamua zaidi kuhusu sisi wenyewe. Kwa mfano, ningeruhusu kutawaliwa na hofu ya wengine kwamba utaweza kweli, basi ile na mimi swali ambalo nilijamishia kwamba nitaweza kweli ningenitawala na nisingechukua hatua sahihi. Kwa hiyo nilijifunza kwamba kumbe hofu inaweza kanifanya nikawa mtumwa wa fikra, mawazo na idea za wengine, lakini hofu inaweza ikanifanya nikawa mtumwa wa mazingira na hali. Lakini pia nikaja kugundua kumbe hata kitu tulichoaminishwa kwamba tufikiri na kuishi nje ya boksi, nikaja kuamini kumbe inawezekana isiwe falsafa zaidi kwamba kumbe hata boksi halipo, ni fikra zetu tu zaidi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo nilijifunza kutokana na hofu ya kushindwa. Hofu tunaweza tukaikabili kwa kuchukua hatua. Asante.
Unaambiwa ishi nje ya box. Brother Elton anatuambia hilo box lenyewe halipo. So box which, box where, box what? Hilo box halipo, ni mindset tu ambayo ipo na tumewekewa kwamba there is a box out there. Unatakiwa kuishi ukiwa ndani ya box, uishi nje ya box, hiyo kitu haipo. You just have to live to the fullest. Story ya Brother Elton imeni inspire kiukweli, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu ambaye huwaga nina hizo tamani za kutaka kufanya kilimo, and sometimes unasikia story hii, wengine wanakuambia hivi, unajisikia ndani kuogopa kufanya, lakini I'm inspired by now. Yes. Kitu kingine ambacho nimejifunza kwenye story ya Brother Elton ni kwamba unapoamua kufanya jambo, si tu yale matokeo utakayoyapata kulingana na kile kitu ulichokifanya. Yani kama umelima, yale mazao ambayo utayapata ndio faida pekee ambayo utaipata, lakini faida nyingine unayoipata ni kwamba wewe mwenyewe unakuwa na Personal development, personal growth, unakuwa exposed kwa maarifa zaidi, unajijenga, unakuwa full informed na unajenga uzoefu wako. So it's great. Okay, we also have Brother Yona ambaye naye pia ana success story all the way from Morogoro. Ana share story yake ni namna gani na jinsi gani alikutana na hofu ya kushindwa na ni jinsi gani aliweza kuovercome na akafanikiwa kufanya jambo lake. Huyu hapa Brother Yona.
Stori yangu inaanzia katika safari ya kuelekea chuo kikuu ambapo kabla sijafanikiwa kufika chuo tulikuwa tunafanya application ya kozi pamoja na chuo, lakini baadaye nikabahatika kuchaguliwa chuo kikuu Mzumbe, lakini pia kwa kozi ya Bachelor of Public Administration in Youth Development and Leadership. Lakini ukweli ni kwamba sikuwa na uelewa wa kuchaguliwa wa hiyo kozi, na mimi nilitamani kuwa mwalimu, lakini kwa sababu ya influence na ushauri nikafanya hayo maamuzi. Sasa tunaangalia hapa ni kivipi sasa nilikuwa nafanya maamuzi ila kwa kuogopa, lakini yakaja kuwa ni maamuzi yenye faida. Baada ya kufika chuoni, nilikuwa na rafiki yangu pia ambaye naye alichaguliwa sheria, na alivyochaguliwa sheria yeye ilikuwa ndo ndoto yake ya kuja kuwa mwanasheria. Lakini mimi sasa baada ya kuchaguliwa ile kozi nikawa sasa sina mwelekeo, nikawa ni mtu tu wa kwenda basi naenda kusoma kwa sababu nimechaguliwa. Lakini nikaenda nikafika. Ndugu yangu akawa anajitahidi sana kunishawishi mimi kubadilisha kozi, lakini nilifika hatua kabisa nikaandika barua. Nilivyoandika barua tukaipeleka admission. Tulivyopeleka admission, yeye kipindi cha mimi I mean alichaguliwa Records and Archives Management, alikuwa anatamani kuhamia sheria, na mimi ndo nimechaguliwa hiyo kozi ya Youth Development and Leadership, lakini yeye akabahatika kuhamia sheria. Mimi sasa ndo sikuendelea tena kufuatilia utaratibu wote kuhusu ile barua. Kwa nini? Nilijisikia tu kuto kuifuatilia, nikaamua kubaki na hii kozi ambayo nasoma. Tukaanza masomo, tulipoanza masomo nikawa naendelea kuuliza sasa kwa habari ya kozi kwamba ikoje, ikoje. Sasa kumbe ilikuwa kozi mpya, yani ndo mwaka wetu ndo mwaka wa kwanza kuisoma ile kozi. Sasa nikajaribu kufanya utafiti kidogo, mbona hata watangulizi wetu kwa maana ya mwaka wa tatu hawaijui, inakuaje? Na wakaanza kutuambia pia maneno ya kutukatisha tamaa kwamba unasomaje kozi mpya, utaielewa kweli, utafanyaje kweli? Mambo yakawa mengi. Na ukweli ni kwamba tulianza tukiwa watu 100 plus, lakini tumekuja kumaliza watu 60, na maana watu takriban 40 au 50 walihama kozi. Lakini katika kile kipindi cha watu kuhama na kupungua, pia sikukata tamaa. Nikaendelea kufanya maamuzi ya kuisoma na kuendelea. Lakini baadaye tena tukaanza kusoma masomo, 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 tukahitimu. Mungu mwema, tukahitimu tukiwa 60, I mean 59. Mmoja alipata changamoto, lakini matokeo yalivyokuja kurudi pia nikawa nimefaulu kwa viwango vya juu. Mungu akawa mwaminifu, nikawa mwanafunzi bora kwenye lile darasa na niliendelea kuwa bora toka mwaka wa kwanza. Lakini pia jambo la pili, katika safari hii ya elimu, huwa Chuo Kikuu Mzumbe tuna kitu kinachoitwa research, ambao sisi watu wa School of Public Administration tunafanya utafiti ndani ya semester nzima, kwa maana unakuwa na field lakini pia unakuwa na research. Sasa research yangu ile nikawa nimeifanya nikaimaliza. Sasa siku nafanya defending, kwa maana ya kuitetea utafiti wangu. Nakumbuka ilikuwa tarehe 20, tarehe 30, ilikuwa Ijumaa tarehe 30 mwezi wa 6. Sasa natakiwa kutetea tarehe 31 mwezi wa 6 asubuhi saa 1. Lakini tarehe 30 ile nilikuwa na tukio kanisani inaitwa Campus Night. Nilikuwa makamu mkurugenzi na mratibu wa lile tukio. Kwa hiyo kila kitu nilitakiwa nikifanye mimi na niwepo full time. Alafu kesho yake asubuhi nafanya defending. Sasa ilifika nilitakiwa kurudi kidogo nipumzike, lakini nifanye mambo mengi, lakini nilijikuta narudi asubuhi, sikusoma, sikufanya chochote.
Kwa hivyo katika ile hali sasa ya kuwa na pressure na kuwa na nini, nilifika asubuhi nikajiandaa, nikasema bana, Mungu atajua, ngoja mimi nikadefend. Nimefika pale nimekuta huwa wanafanya kuorodhesha majina, alafu anasoma wa kwanza kuingia, nikakuta karatasi wamelisusa. Yaani hakuna anayetamani kuwa wa kwanza. Nilifika, nilikuwa naogopa, lakini ndani yangu nikasema wewe ngoja niandike jina nikaanze, itafahamika huko. Bana, nimeandika jina na kweli nikaitwa nikawa wa kwanza. Niliulizwa kwanza, nimefika mule wakanipa, ilikuwa ni asubuhi, nikapewa andazi, wakaniambia endelea kula hapo. Wakaniuliza maswali matatu, hakuna hata swali moja ambalo limekuwa originated kwenye kazi yangu ambayo nimeifanya utafiti. Baada ya hapo nikaambiwa toka. Sikumaliza hata dakika 3. Ilibidi niulize nitoke kwamba nimemaliza, akaniambia toka, umemaliza. Na Mungu mwema, matokeo yake sasa baadaye, baada ya kuondoa ule uoga wa kuandika jina na kufanya mambo kama hayo, nikaja nikafaulu pia lile somo, nikapata ufaulu mzuri, nikapata A. Kwa hivyo maisha yakawa hivyo, Mungu akawa mwaminifu. Asante.
Kabla sijasema kitu chochote, naomba nikupongeze sana Brother Yona kwa kuwa mwanafunzi bora kwenye darasa lako. Na hiyo inaonyesha wazi kabisa ya kwamba ulipoamua kusimamia msimamo wako, you did a very great job, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. And your story, mimi nimejifunza kutoka kwenye story ya Brother Yona. That one is unwavering faith, kuamini ya kwamba despite the fact that nafanya hili jambo, Mungu atanisaidia, atanisimamia kwenye kitu ninachotakiwa kwenda kukifanya kesho. Hiyo ni imani kubwa na sio kila mtu anaweza, despite the fact that kwamba unakuwa unaogopa, lakini you say God will do it. So Brother Yona, we thank you so much for sharing. Nimependa sana ile part ambayo umesema ulipewa na andazi kwenye chumba cha kutetea research. Sijawahi kuona hicho kitu, na mimi ningependa sana kama ile siku natetea research yangu angenipa andazi kidogo, at least ingenisaidia kusawazisha Kiingereza changu, maana nilihisi kimenisaliti ile siku. Okay, thank you so much. And we also have Brother Habibu, yeye pia ana success story na ana share namna gani alikutana na hofu ya kushindwa, lakini pia akafanikiwa kuishinda na akafanikiwa kufanya jambo lake. So here is Brother Habibu sharing all the way from Dar es Salaam.
Kwa majina anaitwa Habibu Othmani Mtandika. Nipo kwa ajili ya kushiriki baadhi ya vitu fulani fulani ambavyo nitavijibu kutokana na maswali ambayo aliweza kuya pose kwetu. Nikianza na swali la kwanza, kwa nimewahi kukutana na changamoto ya, I mean, kukutana na nafsi ya uoga napotaka kufanya jambo, na nilitatua vipi hiyo changamoto. Yaani kweli nimekutana na hiyo changamoto, na moja ya tatizo kubwa ambalo lilikuwa linanikumba, ila kwa sasa naweza nikasema sipo tena huko. Hiyo changamoto ilinikuta nikiwa nikitaka kufanya mambo ya maendeleo ambayo yananihusu mimi mwenyewe, ambayo nikiongelea mambo ya maendeleo naongelea issues kama biashara. Nilikuwa ile na kabla sijaanza nitakuwa na wazo idea kwamba nifanye hichi, nifanye hichi, nifanye hichi, then nitauliza watu tutafanya hivi, ila kanakuja kale kanafsi, what if hiyo hela haikurudi itakuwaje? Kwa amna, hebu usifanye hivyo, hebu subiri, kuna kitu kingine utafikiria. Kwa hiyo ilikuwa ni nafsi ambayo inaniua kadri siku zinavyozidi kwenda, na niliweza kupambana nayo, sio kwa uwezo wangu mwenyewe, Mungu pia alinisaidia, ambapo kuna kiasi kadhaa au naweza nikasema pesa mbalimbali ambazo niliweza kupoteza kupitia watu.
Trust, ambapo niliwaamini watu nikawapa hela. Kwa hiyo kuanzia pale ndio ile fear yangu ikaanza kuwa down kwa hebu inabidi sasa uanze kufanya vitu mwenyewe na usianze kuamini watu, kwa sababu niliwaamini watu, nilipoteza hela nyingi sana kwa kuwapa watu hivi. Unaongea na mtu hivi, tuagize hivi na hivi, fanya hivi na hivi, sawa, tuma hela, tuma hela, unatuma na mzigo hauji. Kwa hiyo pale ambapo nilipoanza kuwaamini watu ndo pale ile fear yangu sasa ya kufanya kitu ikawa inakufa. Kwa hiyo niliweza kupambana na hiyo nafsi au nazidi kupambana na hiyo nafsi kwa wale watu ambao wana uono au wanahitaji kufanya vitu ambavyo na mimi nafanya. Watu ambao tuseme tuna lengo moja, kitu kama hicho.
Bwana, trust issues ni issues ambazo zipo and we all have faced that kind of situation ambapo umedili na watu fulani alafu hawajafanya kama vile ambavyo ulitegemea watafanya, and then una develop kitu kinaitwa trust issues, unashindwa kuwaamini watu. Na inapotokea ambapo unataka kufanya kitu na kwenye ufanyaji wa hicho kitu unatakiwa kudeal na watu, unakuwa na trust ndogo sana, na mara nyingine inaweza isikusaidie sana kuweza ku accomplish hicho kitu. Kwa hiyo story ya Brother Habibu inatufundisha kwamba at some point, licha ya kwamba ulidili na watu na hawakufanya vile ambavyo ulitegemea, bado tu kuna muda ambao unatakiwa kuwaamini watu ili uendelee kufanya vitu, kwa sababu unafanya vitu ukiwa na watu na hauwezi kufanya peke yako. So at some point you should trust people na uache vitu viendelee, though this time you should be more careful on who you are choosing to trust. Asante sana Brother Habibu kwa kushare story yako, na sisi tunakutakia kila la heri, uendelee zaidi kwenye vitu ambavyo unavifanya. And finally we have Sister Glory sharing her success story, jinsi gani alikutana na hofu ya kushindwa na akafanikiwa kuishinda na akafanikiwa kufanya jambo lake. She's sharing all the way from Arusha.
Nakumbuka 2023 nilifungua rasmi biashara yangu ya arts, na mimi nilikuwa nikichora tangu nikiwa mdogo, lakini officially kuja kufanya ni kitu ambacho nimekipublicize kwa jamii kuanza kuona uwezo wangu na kipaji changu ilikuwa ni 2023. Nakumbuka wakati naanza nilikuwa ninaogopa. Nilikuwa nina compare myself na artists ambao tayari walikuwa wako mtaani, ambao wameanza kabla yangu, na nilikuwa ninaona kwamba kutoboa soko itakuwa ni kitu kigumu sana, kuestablish customers itakuwa ni kitu kigumu sana, kuchora, yani kile kitu ambacho nilikuwa kiko kwenye akili yangu kukihamisha, kukiweka kwenye canvas ili art ambazo natamani jamii iweze kuona kionekane, ilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa naona kama hakiwezekani. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu mimi ninaamini kwamba kipaji changu ni talanta ambayo nimebarikiwa na Mungu, ni kitu ambacho natamani nikifanya hapa duniani, na ni namna ambayo mimi na kuchora kwangu ni namna ambayo ninamshukuru na ninamwabudu Mungu wangu. Kwa hiyo alinipa nguvu, nilimuomba akanipa nguvu, nikaanza. Picha za kwanza nilizozichora yani zilikuwa tu yani ile, yani mimi nilikuwa naona very simple, lakini nashukuru Mungu kwamba nilipata uitikio wa watu. Classmate wangu ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kununua picha ya kwanza, na hata wakati naweka prices, wakati naanza kupost, yani nilikuwa na sijiamini, yani nilikuwa ninaogopa kwamba hiki kitu ni cha kesho tu hapo afu amna kitu. Lakini jinsi biashara ilivyokuwa inaenda, namshukuru Mungu kwamba nilikabidhi katika mikono ya Mungu, na kwa kupitia kile ikanipa nguvu ya kuendelea, na nikaona Mungu akitenda kwa namna ya kimiujiza katika hiyo biashara. Yani kitu ambacho ninaweza nikasema cha kwanza ni Mungu ambacho kiliweza kunisaidia ku overcome my fear of failure, kuweza kuamini kwamba ana sababu na mimi na ana sababu kwa nini naweka kipaji, ndio maana ameruhusu kiwepo katika maisha yangu. Cha pili ni consistency and hard work. Nilikifanyia kazi.
Ni vitu vingi sana nakubali sivijui, hata sasa hivi vitu vingi sivijui, lakini nilikuwa ninajifunza from artists ambao tayari wapo. Nashukuru Mungu kwamba walikuwa very cooperative. Nilikuwa ninaingia online, ninajifunza how to use different type of paints, na nikaa nina experiment, ninanunua paints hizi, ninanunua material hizi. So the consistency and the hard work ikaendelea kukuza. Hata mwenyewe nikiangalia picha ambazo nilikuwa ninachora nikiwa mtotoni, nilivyokuwa mtoto mpaka sasa hivi, I could see the difference. Picha ambazo nilianza kuchora wakati ninafungua biashara rasmi mpaka sasa hivi, I can see the difference. Ni kwa sababu the hard work, the sleepless nights, nilikuwa nina put into a lot of efforts kwenye hiyo, na ikanisaidia ku overcome that. Na mwenyewe ukiona the more you see your growth, like una move from one step to another, you could yani that growth inakusaidia kuona kwamba you're not a failure, kwamba you are growing, you are gaining knowledge, you are gaining wisdom, you are gaining skills. Kwa hiyo you are not going to fail kwa sababu you are not the same place where you started. So yeah, I think that's all I can say about one of the sector of my life ambayo nime experience fear of failure na nikaweza ku overcome through God, hard work and consistency. So yeah.
Vitu ni vitatu tu. One, God. The second is hard work. Na tatu ni consistency. Guys, I have a testimony. Ngoja niongee kabla sijasema nilichojifunza kwenye story ya Sister G, Sister Glory. One day nilienda kumshirikisha ndugu yangu mmoja hivi. I had a business idea. So nikamshirikisha pale mpaka mwisho, akanisikiliza, akanisikiliza mpaka mwisho. Baadaye akaanza sasa na yeye kuongea, na alivyoanza kuongea sasa akawa ananitazamisha. Nakumbuka mwanzoni kabisa kwenye story ya Glory hapo amesema jinsi ambavyo alikuwa na fear kwamba the thing she's determined to do, tayari kuna wale tunaita maguru wako tayari kwenye hiyo industry. Will you beat them? Hiyo ni hofu ambayo huwa inakuwepo. Sasa yule jamaa akanieleza eleza pale na nini, kunionyesha wale maguru na nini, akasema probably hatuwezi kutoboa hapa. Guys, kiukweli lile wazo nilitoka nimeondoka pale siku ile, sikuwahi kulirudia tena. I don't know, sijui nilikata tamaa au namna gani. Nyie mnaonaje? Nilikata tamaa. Anyway, I'm now inspired by the story of Glory, kwa sababu kazi zake mimi nazijua na naona anachora vizuri sana. Say Glory, mimi nakupa big up. Mimi ni moja kati ya fans wako, nafuatilia sana kazi zako. Siku mimi nikiwa na project ya kufanya nitakuona kabisa. Hongera sana. So your story is very inspiring and I hope sote tumejifunza, ukiwapo wewe msikilizaji. Na amesema vitu vitatu: Mungu, hard work and consistency. Vishike sana hivyo vitu vitatu, usiviache viende zake. And for those who wish to see, wanatamani kuona kazi ambazo Sister Glory anazifanya kama alivyoshare kwenye story yake hapo, unaweza ukavisit kwenye account yake Instagram gj_art. Unaweza ukaona pale kazi zake nzuri sana, michoro mizuri, picha nzuri ambazo anazichora pale. I hope you will like it, na kama utapenda kufanya biashara naye, I think she is open for that. So thank you so much. Guys, that is all for today, na ninashukuru sana kwa wote ambao mmeshare stories zenu hapa. I appreciate that, na ninawaombea sana Mungu awabariki kwenye yale yote ambayo mnayafanya. Ninatumaini ya kwamba msikilizaji umejifunza siku ya leo, kama ulikuwa unapitia hii hofu, hofu ya kushindwa, hofu inayokuzuia kuanza kuchukua hatua kwenye kitu ambacho unatamani kukifanya. Sasa unaweza kuwa umejifunza ya kwamba unaweza ukawa na hii hofu na ukaishinda na ukafanya jambo lako ukafanikiwa. Mtu mmoja alishawahi kusema hofu inakuzuia usifike kwenye eneo ambalo lina maisha mazuri. Kwa tafsiri nyingine alisema hivi, maisha mazuri yako upande mwingine wa hofu. Kwa hiyo uki overcome hofu yako ndipo unakutana na mafanikio. Nashukuru sana kwa kuungana na mimi kwenye episode ya leo. Mimi naitwa Godrains Eston. Thank you for those who have accepted my invitation to share their story. I appreciate that and I pray that God will bless you. Tukutane tena siku nyingine kwenye episode nyingine. I salute you.
The Reigns Podcast. Hapa ufalme unatawala.